Mwisho nataka kuihusia nafsi yangu na kuwahusieni nyote kwamba kuna maelekezo yanatolewa na viongozi wa serikali kwetu sisi kama raia, kama wananchi. Haya si mambo ya kupuuza kwamba wao tu, wengine wanasema hii dili tu ishatengenezwa, hakuna chochote, hakuna corona, hakuna chochote. Ni mambo tu mpango na Marekani na Mchina. Yani anazungumza kana kwamba hakuna kitu. Sisi katika dini yetu na mfumo wa da'wa yetu tunaamrishwa tuwe na utiifu kwa wenye mamlaka katika mambo ambayo hamna maasi ndani yake, au katika mambo ambayo yana maslahi kwa umma, au mambo ambayo hayana uharibifu katika dini bali yana maslahi katika dunia yetu na dini yetu. Tunaambiwa tuwe watiifu. Fasma wa ati, sikiza, kuwa msikivu na kuwa mtiifu. Maadamu lishalizungumzwa jambo hili na watu wenye mamlaka, basi wewe kuwa mtiifu katika hilo. Marufuku watu kwenda katika sehemu zenye misongamano isiyokuwa ya lazima, basi marufuku, wewe usiende. Ukitaka kwenda mahali fulani, basi osha mikono kwanza hapo, usiingie, osha mikono. Usiseme mambo mistaki, mambo kijinga jinga. La, si sawa hivyo. Ukajiona wewe mwerevu sana. Watu wasipiane mikono. Mimi kwani simpe mkono huyu ndugu yangu mwenyewe? La, huu ni utaratibu umetolewa na watu wenye mamlaka. Kwa hiyo lazima watu wawe watiifu katika hili na watu wasikaidi, utapata thawabu pia katika hili. Sasa katika baadhi ya nchi ambazo zina maulama, zina watu wa kheri, hata watu kuhudhuria swala za Ijumaa na jamaa zimezuiliwa, kwamba watu wasiende katika swala ya jamaa msikitini kwa sababu ya kuenea kwa haya maradhi. Watu waswali majumbani, adhana ziadhiniwe msikitini na muadhini aseme kuwaambia watu swallu fi buyutikum, basi watu waswali majumbani, swali na familia yako. Na kuna baadhi ya nchi watu wamefikia hivi, sisi hatujafikia huko. Mwongozo tuliopewa ni kwamba madarisi zifungwe, na sisi zetu tumezifunga. Kadhalika wanaoingia misikitini wachukue udhu huko majumbani, wahakikishe watu wanaonawa vizuri. Ukisha swali shika njia enda zako, kafanye shughuli zako. Hatujafikia hadi ya kuzuiliwa kuswali jamaa na aljumaa. Kwa hiyo sisi tuwe watiifu kwa wenye mamlaka na tusilete jeuri na tukaenda kinyume na hivyo. Pengine Allah subhanahu wa ta'ala akatuadhibu kwa hili la kuasi. Kwa hiyo tuweni watiifu katika hilo na tutekelezeni kile ambacho tumewajibishwa na Mola wetu kwa kadri ya haja. Mpaka angalia katika jambo kubwa kabisa, ibada ya umra. Hizi ilikuwa ni musimu watu wakienda kwa wingi katika miji mitakatifu ya Makka, kadhalika Madina. Lakini Makka watu wakienda kwa ajili ya ibada ya umra, na wakienda Madina kwa ajili ya ziara ya Masjid an-Nabawi ash-Sharif, lakini watu wamezuiliwa. Na pengine kuna ihtimali hija pia mwaka huu isiwepo. Na hii si mara ya kwanza. Historia ukiisoma utaona kwamba vilipita vipindi vingi baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, zaidi ya mara 40 kuna miaka watu hawakuhiji, hakukuwa na hija. Wanawachuoni wakatoa fatwa wakasema watu wasiende hija zaidi ya mara 40. Kwa hiyo ikitokea katika mwaka huu itakuwa hii pengine katika nyongeza za hizo 40. Kwa hiyo hakuna jipya, na kwa maslahi. Yalishawahi kutokea maradhi katika nchi ya Maka, maelfu ya watu wakafa katika mahujaji. Yashawahi kutokea, ushatokea hofu Karami kwa Mashia wa Karami kwa Bahrain, waliua maelfu ya mahujaji, wakaishikilia Makka pale, wakaitawala zaidi ya miaka 10, hakuna hija, kila akiingia anauliwa. Wanawachuoni wakatoa fatwa kwamba jamani, watu wasiende hija. Haya ni mambo yalitokea. Kwa hiyo hili litakatokea mwaka huu, kama litatokea, tuomba Allah tabaraka wa taala irudishe hali katika usalama wake, watu waweze kufanya haji katika Baitullah al-Atiq. Lakini kama itatokea, si jambo geni. Kwa hiyo watu wasiwe wanapapara papara katika mambo, wajaribu kurudi katika usawa kwa kusikiliza mafunzo na maelekezo. Nasallallahu lana wa lakum al-afiyah.